Tukiachana na masuala yanayofungamana na Azimio la Umoja, sasa tuangazie swala linalofungamana na Naibu Rais William Ruto ambaye leo aliungana na jamii, ndugu na marafiki kumwomboleza aliyekuwa mkuu wa wafanyikazi katika ofisi yake Ken Osinde. Akitoa risala za rambirambi kwa familia ya marehemu, Ruto amesema kuwa Osinde alikuwa mwaminifu na mfanyikazi mchapakazi katika siku za uhai wake. Viongozi wengine wa siasa kutoka maeneo ya Kisii na wanaoegemea mrengo wa chama cha UDA walihudhuria hafla hiyo.
And the power of sin is the law.
And cherished. I will never forget how your eyes just light up when you spoke.
To the final segment of the tributes.
He has been a wonderful team leader in my office. Many of you know my schedule, and the same way I met Ken in the village, I normally are a village person, so I go many places. So, in fact, I think Ken became the deputy president in the office because that was the person who was left in the office. This loss is not just a loss to the family, it is also a loss to my office and to many friends.
I cannot fail to remember the very pleasant life's journey I have walked with Ken that spanned 35 years. Ken, as I fondly called him, was jovial, funny, witty, sharp, loving, and so generous. Fun and laughter reigned in our household throughout the 32 years we were married.
Idara ya uhamiaji nchini imetoa orodha mapendekezo ambayo